Uhali gani kwako wewe mpenzi wetu mtazamaji wa TikTok Online ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Kwanza tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo, lakini kwako wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunakuomba hapo kuna neno la subscribe, na kuomba bonyeza hapo, utakuwa tayari mwanafamilia wa TikTok Online. Zikiwa zimepita siku 7 tangu klabu ya soka ya Simba iweze kuangushiwa kipigo kizito na watani zao Young Africans, kipigo cha magoli 5-1. Kama hilo unadhani tayari limeshapita, ujue bado linaendelea. Rais wa klabu ya soka ya Yanga Injinia Hersi Said akiwa yupo nchini South Africa, yani Afrika Kusini, alipoenda kuangalia dabi ya Soweto, Soweto dabi hiyo kati ya Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs. Rais huyo ameweza kukutana na vigogo mbalimbali wa soka duniani. Mmoja viongozi ambao ameweza kukutana nao wa soka duniani hapa ni rais wa FIFA Infantino, lakini pia ameweza kukutana na Motsepe, rais wa CAF. Lakini pia ameweza kukutana na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi. Engineer Hersi baada ya kukutana na vigogo hao ameweza kuweka hadharani kuwapiga watani zao zile goli 5, yani 5G. Kipigo hiko kizito kimeonekana kumshtua rais wa FIFA pamoja na Motsepe baada ya video moja kuonekana Engineer Hersi akitaja goli 5 huku Infantino akisogea kama pembeni vya kishtuka, akiweza kuwa haamini kipigo cha goli 5 kimetolewa kwa Simba, maana akikumbuka katika uzinduzi wa mashindano ya AFL, yani African Football League, katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuke kuwa ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 10, ambapo Simba katika ufunguzi huo alicheza dhidi ya Al Ahly, waliweza kutoka sare ya magoli 2-2, huku wakionyesha upinzani mkubwa kabisa. Lakini katika mechi ya marudiano pale mjini Cairo, Simba Sports Club iliweza kutoka sare tena na Al Ahly ya goli 1-1. Lakini Infantino aliposikia kipigo cha goli 5 kimetolewa kwa Simba, Simba ile ile aliyoiona uwanja wa Taifa, ameweza kushtuka kabisa. Kumbuka kuwa vigogo hao wamekutana Afrika Kusini, ikiwa leo Novemba 12 inafanyika tamati, yani fainali ya pili ya kombe la AFL, yani African Football League, kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad Casablanca. Katika mchezo wa kwanza Wydad Casablanca kule nchini Morocco waliweza kushinda magoli 2-1. Lakini leo majira saa 10 pale nchini Afrika Kusini tamati ya mashindano hayo yanafanyika. Je, bingwa atakuwa nani kati ya Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns? Lakini mshindi atakayeibuka hapa ndio atakuwa mshindi wa kwanza kabisa wa kombe hili jipya kabisa ambalo limeanzishwa msimu huu. Hii ni TikTok Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
How much you?
Five. We killed them.
Green, you know the danger, they might just say that.